Uwezekano wa kupata matokeo madogo kupitia elimu ambayo ulipata shuleni ni mkubwa sana. Kuna watu wengi sana ambao matokeo ambao wanayo leo na matokeo ambao walitakiwa kuwa nayo ni tofauti sana kulingana na mambo mbalimbali ambayo hawakuweza kuyazingatia. Kuna mambo mbalimbali ambayo yanahusu elimu ambayo tulishindwa kuyazingatia hapo mwanzoni na ndo ambayo yametufanya leo tu tunafanya mambo ambayo yako chini ya uwezo, mambo ambayo yako chini na pale tulikotakiwa kuwa. Cha kwanza ambacho tunatakiwa kujua ambacho kinatukwamisha au ambacho hatukukifahamu mapema ni kwamba Mungu alipomuumba kila mwanadamu ilikuwa ni kwa sababu ya ule mwanadamu aje kutatua tatizo fulani. Na ili uwe na uwezo wa kutatua tatizo hiyo, kuna nguvu ambazo kila mmoja wetu alizipewa. Nguvu hizo ulizaliwa nazo, ulikuja nazo, Mungu ndo alikupa nguvu hizo. Nguvu hizo zinaitwa les aptitudes. Les aptitudes. Hizi ni nguvu ambazo ziko ine ndani mwako, ni nguvu ambazo Mungu alikuumba nazo ili zikusaidie kufanya mambo mbalimbali ndani ya ulimwengu kwa ubora na urahisi zaidi. Na nguvu hizo zinaweza kuwa ni vipaji vyako au potential, le potentiel ambazo uko nazo bila kufahamu. Na ni vizuri sana kugundua vipaji vyako na kugundua pia ni potentiel gani ambazo unazo. Kuna video tayari ambayo niliwahi kuzungumza sana kuhusu kipaji, unawezaje kugundua, lakini pia potential au potentiel zako. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ufahamu kuhusu elimu. Kuna nguvu ambazo unazo. Sasa shule inafanya nini? Shule ni nini? Shule ni sehemu ambako kuna ujuzi wa aina mbalimbali. Hiyo ndio shule. Shule ni sehemu ambako kuna ujuzi wa aina mbalimbali, na ni wewe sasa wa kuchagua ni ujuzi gani uchukue kulingana na potentiel au kulingana na aptitude ambazo unazo. Yawezekana kwamba kuna aptitude au kuna uwezo ambao ulizaliwa nao ambao ulitakiwa kuwa engineer. Uwezo wako unakuruhusu kuwa engineer. Sasa ulipokwenda shuleni ukaenda kuwa docteur, hapa moja kwa moja tuko na échec. Kwa nini? Kwa sababu engineer na docteur wapi na wapi? Ina maana kwamba aptitude au nguvu ambazo ulizaliwa nazo na mambo ambayo ulienda kuyasomea yana utofauti. Kwa hiyo utakuta kwamba katika kazi ambayo unaifanya ambayo ndio uliisomea, ni kweli unaweza ukaifanya na ukapata matokeo fulani, lakini matokeo yale atakuwa yako ya chini sana. Kwa nini ya chini? Kwa sababu hayaendani na uwezo ambao ulizaliwa nao, hayaendani na aptitude ambazo Mungu alikupa ili uweze kufanya mambo mbalimbali kwa ubora na urahisi zaidi. Kwa kitu cha kwanza cha kuelewa ni kuelewa mimi nina uwezo gani, aptitude gani ambazo niliumbwa nazo. Hizi aptitude unapoenda shuleni unaenda kuchagua, kwa sababu tulisema kwamba shule ni sehemu ambako kuna elimu au kuna ujuzi wa aina mbalimbali. Kwa hiyo unapokwenda shuleni unaenda kuchagua ile elimu ambayo itakuja kunoa au itakuja kuongeza nguvu aptitude zako, kwa sababu kweli kwamba talent na potentiel ni mambo ambayo unayaongeza nguvu, unayaongezea kasi. Hii ni strength zone yako ha? Na unapojua point fort zako, zile point fort zako, kitu kikubwa ambacho kinafuatia ni kukiongezea au kuziongezea zile point fort zako nguvu. Na wapi unaziongezea nguvu? Utafuta elimu. Elimu unazipata wapi? Shuleni. Lakini pia unaweza ukapata elimu sehemu mbalimbali. Hapa nazungumzia sana kuhusu shule, na hii inakusaidia sana kujua ni aina ya elimu gani sehemu yoyote ile unaweza kwenda kuchukua. Lakini pia kitu kingine kikubwa sana ambacho hatukukifahamu mapema na kinaendelea kuwa kikwazo mpaka leo ni kwamba ni distraction. Distraction. Distraction ni kufanya mambo ambayo hayako kwenye program yako, ha? Mambo ambayo hakutarajia kuyafanya. Na ukweli ni kwamba asilimia 99 ya mambo ambayo yanatoa attention yetu kwenye mambo ambayo tunapangilia kufanya, kwenda kuanza kufanya mambo ambayo hatukupangilia kuyafanya, ni mambo mazuri. Ce sont de belles choses. Ni mambo ambayo unapenda kuyafanya.
Unapenda kuona, unapenda kusikia. Kuna mambo mengi sana ambayo yametengeneza distraction kubwa ambayo hatujui tunaweza kuizuia namna gani. Labda tuendelee kutunza discipline za hali ya juu ili kupambana na distraction ambayo tunaita anani, distraction ambayo inatokana na réseaux sociaux. Kwa kweli ni muhimu sana kujua kwamba mambo mengi ambayo tunapenda kuyafanya ndo adui ya mambo ambayo tulitakiwa kuyafanya. Mambo ambayo tulitakiwa kuyafanya ndo mambo ambayo yanatupandisha juu, ndo mambo ambayo yameficha matokeo yetu mazuri. Lakini mambo ambayo tunapenda kuyafanya ndo mna sumu kubwa ambayo inatushika tusiende kufanya mambo ambayo tulitakiwa kuyafanya. Kwa hiyo kuwa makini sana na mambo mengi ambayo unapenda penda sana kuyafanya. Unapenda sana kusikia mziki, unapenda sana kukaa kwenye TikTok muda mrefu, unapenda sana Instagram muda mrefu, unapenda, unapenda, unapenda. Kuwa makini na hapo, kwa sababu utakuta mwisho wa siku kwamba hapo ndo ulipoteza muda mwingi sana wa kufanya mambo ambayo ulitakiwa kuyafanya. Kwa hiyo distraction imekuwa ni kitu kikubwa sana ambacho hailishi una uwezo gani, hailishi kwamba una akili kiasi gani, ukiwa ndani ya distraction nyingi sana inakuzubaza kwenda kufanya mambo muhimu ambayo unatakiwa kufanya. Kwa hiyo unaweza ukafika, lakini labda ukafika chelewa sana ukilinganisha na muda ambao ulitakiwa kufika kama usingekuwa ndani ya distraction mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu sana kujere kwanza distraction ambayo inaitwa réseaux sociaux au mitandao ya kijamii. Piganisha sana. Na kuna distraction nyingine ambayo inakuwa ni ya mziki. Ha? Mtu unapenda sana mziki, muda wote ni mziki, muda wote ni mziki. Muda wa kunoa mambo mbalimbali ambayo unajua yanaweza kukufikisha sehemu fulani unakuwa ni mchache. Kutoka kazini kwenda nyumbani au kutoka nyumbani kwenda kazini, wewe ni mziki tu. Lakini kumbuka mpendwa, ni muda ambao ungekuwa unasikiliza kitu fulani cha kukuinspire, kitu fulani kinachoendana na kipaji chako au kitu fulani kinachoendana na career ambayo umeichukua. Kwa ni vizuri sana jaribu kujere au jaribu kuangalia muda wa distraction usiwe mwingi sana ndani mwako. Lakini pia distraction nyingine ambayo tunatakiwa kupambana nayo ni ya marafiki. Kuna marafiki ambao wao wanakuingiza, wanakuexpose ndani ya mambo mabaya. Kuna marafiki ambao ukiwa nao unachokifanya akiendani na ulichotakiwa kufanya kwa muda huo. Kila mara mnapokuwa pamoja ni kutembea tembea ovyo. Tufike kwanza sehemu fulani mnafika, tufike hapo mnafika. Ni mambo ambayo hayakuwa kwenye program yako, lakini unafikia kuyafanya kwa sababu marafiki walikushawishi. Uliona, ni kweli marafiki wameshafika, acha tufanye. Ni kweli marafiki walishafika, acha twende. Ni vizuri kuwa na uwezo wa kusema hapana, kwa muda huu siwezi kufanya, kuna mambo ambayo napenda kuyafanya. Kwa hiyo kutembea tembea ovyo sana na kufanya tabia zingine mbalimbali pia inaweza kutokana na distraction ambayo inatokana na marafiki. Hicho pia ni kitu kikubwa sana na muhimu sana ambacho unatakiwa ukizingatia kama tayari ulibahatika kumaximize potential au talent yako na elimu yako, uko kwenye position nzuri, unatakiwa pia kuelewa huyu mtu au haka kabwana haka ambao kanaitwa distraction ni kitu ambacho kinakuja mara nyingi kutoa kwenye attention yako, baada ya kufanya mambo muhimu, wewe unaenda kufanya mambo ambayo haukutarajia kuyafanya, na mara nyingi yanakuchelewesha kufika kule ambako ulitakiwa kufika. Na haya ni mambo mbalimbali ambayo ukiwa ndani ya distraction kila muda, ukiwa ndani ya mambo ambayo kutarajia kuyafanya, yanaenda kuharibika. Unaona, kuna kitu ambacho kinaitwa repetition. Hapa nazungumza sana kuhusu wanafunzi. Hii inahusu sana sisi ambao tuko college na sehemu mbalimbali. Kuna kitu ambacho kinaitwa repetition. Repetition ni kurudia mambo ambayo uliyasoma shuleni. Mara nyingi tunapokuwa shuleni tunasoma, tunapata comprehension, ina maana understanding, tunaelewa kile ambacho mwalimu alipenda kusema. Lakini ili lile jambo ambalo ulilielewa shuleni uweze kulielewa kwa kina zaidi na liweze kabisa kubaki ndani ya kichwa chako kabisa, ni mpaka ufanye repetition, na hiyo ndio tunaita ndo assimilation. Kuna utofauti kati ya repetition na assimilation, comprehension na assimilation. Comprehension ni uelewa tu wa kawaida wa jambo fulani, na mara nyingi ni kama vile uelewa unakuwa ndani ya conscious mind, lakini assimilation inakuwa ndani ya subconscious mind yako, ina maana inakuwa ndani ya ubongo wa ndani, kitu ambacho kiko enregistré ndani. Kwa hiyo ili kupata assimilation ni lazima ufanye repetition, lakini kulingana na distraction ambazo nilizitaja hapo nyuma, Tunashindwa kabisa kufanya repetition ya mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunashindwa pia kufanya assimilation ya mambo mbalimbali ambayo tuliyasoma shuleni. Kwa hiyo ni vizuri sana kupambana sana na distraction. Kitu kingine ni homework. Homework ambayo tunaita devoir scolaire. Hii ni prolongement de la leçon jusqu'à la maison. Ina maana unaendelea kusoma, ni kama vile uko darasani mpaka nyumbani. Ndio maana ya homework. Ndio maana walimu wanatupatia mara nyingi homework kwa sababu ya kutuoccuper, kwa sababu ya kutuweka kufocus kwenye subject mbalimbali ambazo tulizisoma shuleni. Hii pia inatusaidia, iko kama partie ya repetition. Nayo pia inaleta nini? Assimilation ya kitu ambacho ulikisoma. Kwa hiyo unaweza kushindwa kufanya homework zako kwa sababu ya TikTok. Una uwezo kushindwa kufanya homework zako kwa sababu ya miziki ambayo unapenda kusikia mara kwa mara, lakini pia kwa sababu ya marafiki ambao wanapenda kutembeza ovyo ovyo. Kwa hiyo ni vizuri sana kugérer hizi distraction kwa sababu zinatuzuia kufanya mambo mengi makubwa sana ndani ya maisha yetu. Haya. Na kitu cha mwisho ambacho kinaumia sana kutokana na hizi distraction ni plan d'étude personnel. Na maana ni mambo ambayo uliyaplani kielimu, ha? Na ni mambo ambayo uliplani kuyafanya kulingana na elimu yako kwa siku. Na maana unajua kwamba muda fulani na muda fulani, muda fulani nitasoma hiki na hiki na hiki na hiki na hii. Ni plan d'étude personnel ambayo uko nayo. Plan d'étude hii inaweza kuumia kutokana na hizi distraction hapa. Kwa hiyo hailishi kwamba una akili kiasi gani, hailishi kwamba mambo ambayo uliyasomea na kipaji ambacho unacho yanaendana kiasi gani, hizi distraction zikichukua nafasi kubwa, ni lazima matokeo yatakuwa ya chini kadiri na ni par rapport au ukilinganisha na matokeo ambayo utakiwa kuyapata. Nimeshukuru sana kwa kuendelea kufuatilia video zangu mara kwa mara, na kitu kikubwa ambacho nitakuomba ni kuwa unagawa kwa watu wengine video hizi, kwa sababu naamini kwamba kuna ujumbe ambao kila mmoja wetu anahitaji, na unapoweka personal inakuwa sio vizuri zaidi. Unaposikiliza, gawa kwa mwingine, lakini pia toa maoni yako, tusikilize ulitaka nani video hii au ujumbe ulikugusa sana sehemu gani. Hiyo itatusaidia sana kuendelea kuona ni kitu gani kingine tukuandalie, ili kuendelea angalau kusaidia kutatua matatizo madogo madogo ambayo tuko nayo ndani ya jamii yetu. Asante sana na Mungu azidi kubariki.